Good.
Mungu ni mwema na kila wakati, na kila wakati.
All the time. All the time. God is good always.
Mungu ni mwema siku zote.
Amen. Hebu tumpe makofi Bwana Yesu.
Let's clap to Jesus.
Sasa hebu tuende kwenye kitabu cha Titus.
So let's go direct to the book of
Titus
kitabu cha Tito, the book of
chapter 2. We are going to read from verse
kitabu cha Tito sura ya pili,
15.
kitabu cha Tito sura ya pili kuanzia mstari wa 15.
So naomba tusomewe.
Tito sura ya pili mstari wa 15. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yeyote. In English it says, Titus,
In English. Ni King James interpretation or King James Version. These things speak and exhort and rebuke with all authority. Let no man despise thee. Amen. Nataka kuzungumzia mamlaka yote.
I want to speak about all authority.
Unapozungumzia mamlaka yote,
When you are talking about all authority,
maana yake yako mambo muhimu yanayoonyesha kama kweli unatembea na mamlaka yote.
it means that there are so important things which indicates that you have all authority.
Kuna wakati unaweza ukatembea lakini huna mamlaka yote.
There's moment you can walk, but you don't have all authority.
Lakini Yesu aliwapa wanafunzi wake mamlaka yote.
But Jesus gave his disciples all authority.
Kwa sababu na yeye pia alisema nimepewa mamlaka yote
Because he speaks that I have given all authority,
na mimi nawaamuru.
and I command you.
Kwa hiyo alipowaamuru waende, naye aliwapa mamlaka yote.
And when he commanded them, he gave them all authority.
So tunapozungumzia mamlaka yote
So when we are talking about all authority, what does it mean?
inamaanisha nini? Kwenye huu mstari
From this verse,
anazungumzia, anaongelea vitu kadhaa.
is speaking about little bit things.
Ningependa irudiwe kwa Kiswahili.
I would like to repeat it in Swahili. Kitabu cha Tito sura ya pili mstari wa 15. Nena maneno hayo, onya na kukaripia kwa mamlaka yote, asikudharau mtu awaye yote.
Nena maneno hayo na kukaripia ama na kuonya.
Yes.
Kuonya na kukaripia. Mambo mangapi hapa?
Two things.
La kwanza ni nini? Eh? Hapana. La kwanza si kuonya. La kwanza ni kufundisha, kunena. Praise the living God.
Wetu asifiwe.
La kwanza ni kufundisha.
The first thing is to teach.
Jambo la pili ni kuonya.
The second one is to exhort.
Na la tatu ni
Karipia.
karipia au kukemea, si ndio?
Yes.
Haya mambo matatu yanaleta kitu kinachoitwa mamlaka yote.
These three things, it brings us something which we call all authority.
Sasa unapozungumzia mamlaka yote,
So when you are talking about all authority,
unaongelea mamlaka ambayo ndani yake ina fundisho,
you are speaking authority in which there is teachings,
ndani yake ina Maonyo
Within it there is exhort,
ndani yake ina makemeo.
and within it there is rebukes.
Kila mtu amepewa mamlaka
Everyone has given authority
kwenye kila eneo,
at every area,
iwe ni eneo la kifamilia
whether it is at family
au kanisani,
or at the church.
unayo mamlaka.
You have got authority.
Labda wewe ni baba katika familia
Maybe you are a father at the family,
au wewe ni mama katika familia,
or you are a mother to your family.
umepewa mamlaka.
You have given an authority.
Au wewe ni mtoto ndani ya familia,
Maybe you are a child in the family.
hiyo ni mamlaka.
That is an authority.
Baba si cheo,
A father is not a title.
baba ni mamlaka.
A father is an authority.
Baba si wadhifa fulani,
A father is not a certain title.
baba ni mamlaka.
A father is an authority.
Kwa hiyo ukiitwa wewe ni baba kwenye familia,
So if you a father to your family,
maana yake ni mamlaka inayotambuliwa kihalali
it means that is an authority which is recognized really in the family.
ndani ya familia. Na ukiitwa wewe ni mama,
And if you are called as a mother,
wewe maana yake ni mamlaka halali inayotambuliwa kwenye familia.
it means that it is an extra authority in the family.
Lakini pia ukiwa wewe ni mtoto,
And also, if you are a child,
unayo mamlaka yako kama mtoto.
you have your own authority as a child.
Kwa kila mtu anakuwa katika mamlaka yake.
So everyone grown up to his or her authority.
Hakuna mtu mwingine anaweza kachukua nafasi ya mtu mwingine.
No one who can take the position of another one.
Lakini kila mtu anatakiwa kukua katika nafasi yake mwenyewe.
But everyone might grow up to his or her position.
Hiyo ndiyo mamlaka.
That is authority.
Lakini namna ya kutembea kwenye mamlaka yenyewe
But the way to work upon that authority,
unahitaji kufundishwa.
you need to be taught.
Kila mtu anahitaji kufundishwa.
Everyone requires teachings.
Sasa ukifundishwa ndio unakuwa na uelewa zaidi kuhusu majukumu yako na nafasi yako na mamlaka yako,
After being taught, it becomes very easy to understand your responsibilities to your position,
ili usiingiliane na mamlaka nyingine.
so that you cannot intervene with another authority.
Yaani kila mtu afanye kazi kwenye mamlaka yake.
Everyone has to work on his or her authority.
Tuko pamoja?
Are we all together?
Haleluya. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo sasa tunapokuja kama hivi
So when we come together as like this one,
tunajifunza.
we learn.
Na unapojifunza, neno unalojifunza linakuwezesha wewe kutembea kwenye nafasi ya mamlaka yako.
And when you learn, the word you learn, it helps you to work upon your position.
Amen. Praise the living God. Lakini sasa katika kujifunza hauishii hapo. Unakuja kwenye nafasi ya maonyo.
But also in learning, you don't end up there. You come on the position of vision.
Nafasi ya maonyo.
You come to the position of exhort.
Unayo nafasi ya kuonya.
You have got a position to exhort.
Unamuonya nani? Unamuonya yule mtu ambaye umekwisha kumfundisha.
To whom you exhort? You exhort the one to whom you have already taught him or her.
Kwa sababu una uhakika kwamba umemfundisha amejua.
And because you are sure that you have taught him or her and he or she understands,
Kwa hiyo una haki ya kumuonya.
you have got a right to exhort him or her.
Huwezi kumuonya ikiwa hujamfundisha.
You cannot exhort someone if you didn't taught him or her.
Kwa hiyo lazima umfundishe,
You might teach him or her first,
alafu ufike kwenye nafasi ya kumuonya.
And then you become to the position of exhorting him or her.
Ili kuiwezesha mamlaka iliyoko ndani yako kufanya kazi,
So that to help your authority within you to operate,
ni lazima kwanza umfundishe.
you might firstly teach him or her.
Unapoona haendi vizuri,
And when you will see it's not working in correct way,
sasa ndio unachukua hatua ya kumuonya.
you will take a position to exhort him or her.
Ukiona habadiliki,
And when you see it does not change,
sasa unachukua hatua zaidi ya kumkemea.
you will take another position to rebuke him or her.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Kwa maana huwezi kuanza kumkemea tu mtu ambaye hujamfundisha wala hujawahi kumuonya.
You cannot start rebuking someone to whom you have not yet taught him or her.
Kwa lazima kwanza uwe na uhakika umemfundisha,
So you might first be assured that you have taught him or her, you have exhorted,
umemuonya, alafu hajabadilika, ndio uchukue hatua ya kumkemea.
and then if he or she has not changed, and then you take a position to rebuke him or her.
Sasa ikishindikana kabisa,
And if it does not work,
umechukua hatua hizi zote
you have took all these steps,
na ukaona kwamba unamkemea bado habadiliki,
and you see you are rebuking him or her, but it does not change.
unachukua hatua ya kuachana naye,
You take a position to let him or her.
kwa sababu ukiendelea naye
And if you will continue with him or her,
ataiathiri mamlaka yako.
will affect your authority,
Kwa hiyo atakufanya mamlaka yako isiwe kamili.
will make you an authority not to come perfect.
Sasa tatizo kubwa tulionalo
So the great problem we have here
ni namna ambavyo tunatembea kwenye mamlaka.
is the way we walk upon authority.
Tunapelea kutembea kwenye mamlaka kamili
We don't walk to a perfect authority
kwa sababu ya aina ya watu walioko chini yako.
because of a kind of people who are under you.
Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
Labda wewe ni baba au mama au mtoto kwenye familia.
Maybe you are a father or mother or a child in a family.
Unahitaji wewe kuona uko kwenye nafasi yako ya mamlaka yako.
You need to see you on your position.
Na unahitaji kumuona kila mtu ndani ya familia yuko kwenye nafasi ya mamlaka yake.
And you need to see everyone in the family is on his or her authority.
Kwa hiyo hii familia inakuwa ni familia ambayo iko kwenye mfumo mmoja.
It means that this family, it is the family which is on one system.
Tunapozungumzia mamlaka,
When we are talking about authority,
tunaongelea kitu zaidi ya uchaguzi. It's not just an option. Sio hiari. Amen. Tunapozungumzia mamlaka tunaongea kitu ambacho ni zaidi ya hiari.
when we are talking about authority, we are talking about more than what we call options.
Ukikuta watu wanafanya vitu kwa au wanafuata kila anachopenda na kila asichokipenda, hiyo si mamlaka.
When you find people are falling to what they love and to what they don't love, that is not authority.
Mamlaka, kitu cha kwanza, inakufundisha kitu kizuri cha kufanya.
The authority, first thing, it teaches you something good to do.
Haikupi nafasi kuchagua aidha ufanye au usifanye.
Does not give you an option.
Ukikuta mamlaka inakupa ufanye au usifanye, hiyo ni siasa.
When you find the authority give you an option, that is politics.
Mamlaka haikupi nafasi ya kuchagua baada ya kufundishwa.
The authority does not give you an option after being taught.
Maana yake yule anayekufundisha ana haki ya kukuamuru
It means that the one who teaches you has got a right to command you,
ili ufanye kile ambacho amekufundisha.
so that to do what Someone has taught you.
Usipofuata kila alichokufundisha,
And if you don't follow what someone has taught you,
unapoteza haki ya kuwa pamoja na yeye.
you lose the right to be with him.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Kwa hiyo tunapozungumzia mamlaka,
So when we are talking about authority,
tena mamlaka iliyo kamili
the perfect authority,
inaanza kwa kufundisha,
it starts by teaching.
inakuja kwa kuonya,
It becomes by exhorting.
inakuja kwa kukemea.
And it becomes rebuke.
Ukiona umemfundisha mtu
When you find you have taught someone,
alafu ikafika saa ya kumuonya
and it becomes the time to exhort him
au ikafika saa ya kumkemea,
or to rebuke him,
akakuchukia kwa sababu umemkemea,
and become angry because you have rebuked him,
huyo sio mwanafunzi.
the one is not a student.
Huyo sio mwanafunzi.
The one is not a student.
Na ukiwa mwanafunzi mzuri,
And when you are a good student,
lazima upite mahali pa kuonywa,
you might pass through a place to be rebuked.
lazima upite mahali pa kukemewa.
You might pass a place to be exhorted.
Ukiona mtu ni mwanafunzi
When you find someone is a disciple
akakosea ukamuonya
and has did a mistake and you rebuke
bila kujali umri wake,
without even considering his or her age,
alafu ukamfika wakati akakosea ukamkemea,
and to become the time get a mistake and then you rebuke him or her,
ukaona bado huyo mtu anaendelea kukuamini na kukufuata,
and you find the same person is continuing to trust you and following you, the one is a disciple.
huyo ni mwanafunzi. Are we together?
Tuko pamoja?
Lakini ukiona una mtu unamfundisha mwaka miaka miwili,
But when you find there's someone to whom you have been teaching him 1 or 2 years,
alafu akakosea ukaja kumwonya,
and get a mistake and you go to exhort him or her, or get a mistake and you rebuke,
au akakosea ukaja kumkemea, alafu ule mtu akakuchukia,
and the one get angry to you,
ujue kabisa kwamba huna mwanafunzi hapo.
you have to understand you don't have a disciple there.
Are we together? Kukosea sio uchaguzi.
To get a mistake is not an option.
Amen. Kukosea sio uchaguzi. Ni nguvu inayokupeleka kwenye correction.
It is the power which brings you to the correction.
Ni nguvu inayokupeleka kwenye masahihisho.
It is the power which brings you to correction.
Sikia uone. Haleluya. Mungu anaweza akaruhusu ukosee
God can allow you to get a mistake
ili tu ujue wewe bado ni mwanafunzi wake.
so that to understand you're still a disciple.
Sasa ndipo unapokuja wakati wa kuonywa.
It's where it becomes a time to be exhorted.
Kwa hiyo unapokuja wakati wa kuonywa ni Mungu ameruhusu ili kutazama moyo wako.
But when the time comes to be exhorted, it's God who allowed you to see your heart.
Au inapofika wakati wa kukemewa ni Mungu ameamua kufungua moyo wako.
Or when the time to be rebuked comes, it's God who allowed you to see your heart.
Kwa hiyo ukipita hii mitihani,
So once you performed well this exam,
ukapita mtihani wa kwanza wa kujifunza,
the first exam to learn,
ukapita mtihani wa pili wa maonyo, ukapita mtihani wa tatu wa kukemewa, wewe ni mtumishi.
the second exam to be exhorted, and the second exam to be rebuked, it means that you are a servant.
Una uwezo kwa kumtumikia Yesu.
You can serve Jesus.
Lakini ukapita mtihani wa kufundishwa, ukaja wa kuonywa na kukemewa, ukashindwa,
But if you fail out from those exams, it means that you have failed out from examination.
hapo umefeli mtihani. Bado hufai kuwasimamia wengine,
You're not required to supervise others.
wala hufai kuwafundisha wengine bado.
You're not qualified to teach others.
Tatizo lako litakuwa ni nini?
Your problem will be what?
Itakuwa ni usimamizi wa mamlaka.
It will be the supervision of authority.
Are we together?
Tuko pamoja?
Hata mchungaji mwenyewe
Even the pastor himself or herself,
Akiwa anakufundisha,
When he will be teaching you,
lazima awe na uwezo wa kukuonya
might be have a power to rebuke or to exhort you or to rebuke you.
na lazima awe na uwezo wa kukukemea. Akikosa huo uwezo wa kukuonya na kukemea,
When he does not have that authority to rebuke or to exhort you,
anapoteza sifa ya mamlaka,
the one lose the qualifications of authority.
anapoteza sifa ya kusimamia.
The one lose a qualification of supervision, supervising.
Sasa hata kama kwenye family level,
Kwenye ngazi ya kifamilia,
you are a father or you are a mother or children.
wewe ni baba au ni mama au ni mtoto.
Hallelujah. Praise the living God.
Mungu wetu asifiwe.
You are a father or you are a mother or you are a child
Wewe ni mama au ni baba au ni mtoto,
in the family level.
katika ngazi ya familia
You have got your own position.
una nafasi yako.
Amen. Tuko wote pamoja? Una nafasi yako ya kufundisha, una nafasi yako ya kuonya, una nafasi yako ya kukemea.
You have your position to teach, to rebuke, and to exhort.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Wewe ukiwa ni baba kwenye familia yako,
If you are a father at your family,
huna uwezo wa kufundisha familia yako,
you don't have authority to teach your family.
huna uwezo wa kuonya familia yako,
You don't have the ability to exhort your family.
huna uwezo wa kukemea familia yako.
You don't have the ability to rebuke your family.
Sasa wewe ukiwa hivyo,
If you are in that way,
maana yake huna sifa ya mamlaka.
it means that you don't qualify, you don't have the qualifications of authority.
Hapa sizungumzii kugombana.
I'm not talking about fighting one another.
Kuonya na kukemea si kugombana.
To rebuke and exhort is not fighting one another.
Tuko wote pamoja?
Are we all together?
Tunazungumzia kufundisha, kuonya na kukaripia.
We are talking about to teach, to rebuke, and to exhort.
Wewe ukiwa ni mama ndani ya familia,
When you are a mother in the family
huna uwezo wa kufundisha,
and you don't have ability to teach, you don't have ability to exhort, even rebuking,
huna uwezo wa kuonya wala kukemea, wewe ni mama usiokuwa na uwezo wa kimamlaka.
this means that you're a mother who don't have authority power.
Kadhalika, ukiwa wewe ni mama ndani ya familia,
In the same way, if you're a mother in the family,
una uwezo wa kufundisha, lakini huna uwezo wa kuonya,
you have a power to teach, but you don't have the power to exhort or to rebuke, maybe, but you have a power to teach.
huna uwezo wa kukemea labda, lakini una uwezo wa kufundisha. Bado mamlaka yako si kamili.
It means that your authority is not perfect.
Mamlaka yako inakamilishwa na hivyo vitu vitatu.
Your authority is being perfectionized by those three things.
Ni pale ambapo una uwezo wa kufundisha, una uwezo wa kuonya na una uwezo wa kukemea.
When you have a power to teach, to rebuke, and to exhort.
Tunapozungumzia mamlaka,
When we are talking about authority,
si wakati wote mtakubaliana au utakubaliana au yule au wewe utakubaliana na yule unayemfundisha.
it's not every time you will agree with the one whom you teach.
Wakati mwingine mamlaka inathibitishwa pale tunapotofautiana kimawazo.
Sometimes the authority become perfect when we come different in ideas.
Sasa tunapotofautiana kimawazo, awepo mtu mwingine mwenye mamlaka ya kukemea mawazo yasiyo sahihi.
When we come in different ideas, maybe there will be another one too who can rebuke the ideas which are not perfect.
Mfano ni huu.
The example is this.
Labda wewe ni mama au baba kwenye familia.
Maybe you are a mother or father in your family.
Si kila kitu unachosema mtakubaliana na watoto kwa 100%.
It's not everything you speak, you will become agree with children to 100%.
Lakini mamlaka yako bado itakuwa kamili.
But your authority will still be perfect.
Pale ambapo mtoto anakubaliana na wewe
Where a child is agreeing with you,
na pale ambapo mtoto anaichallenge mamlaka yako,
even where a child is challenging your authority,
pale uwezo wako wa kusimamia kile unachokiona ni sahihi ubakie pale pale.
where you have a strong stand to what you have, you see is perfect.
Sasa ukiweza hapo,
If you will, you will
Bila kulegeza misimamo,
Without even being hesitating your stand,
bila kuruhusu mamlaka yako challengiwe,
without even